Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amerejea hapa Washington baada ya ziara ya kidiplomasia nchini Guatemala na Mexico, ambapo alisisitiza umuhimu wa kupata suluhisho kwa kile alichokiita sababu kuu za uhamiaji na kuongezeka kwa wahamiaji katika mpaka wa kusini magharibi mwa Marekani. Harris aliwaambia waandishi wa habari kwamba tatizo katika mpaka huo kwa sehemu kubwa linatokana na matatizo katika nchi hizo. Akiwa nchini Mexico, makamu huyo wa rais alipuuza maswali juu ya uamuzi wake wa awali wa kutotembelea mpaka wa Marekani na Mexico, hatua ambayo ilikuwa inakosolewa vikali na baadhi ya wadau.
The work that we are doing by being in Guatemala yesterday and Mexico is the work of
Kazi ambayo tunafanya kwa kuwa Guatemala jana na Mexico leo ni kielelezo cha ukweli kwamba ni lazima tuangalie sio tu kile kinachotokea mpakani, lakini pia kile kinachosababisha hilo kutokea.
look at not only and so that is about one, direct heads of state, President of Guatemala,
Na kwa hivyo hilo linahusu mmoja ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa nchi, Rais wa Guatemala na Rais wa Mexico, ambayo nimekuwa nayo sasa katika saa 24 zilizopita.
to have a one-on-one conversation. I've already said it to say, look, let's speak honestly, let's speak candidly about connection.
Nyingine na kusema, angalia, wacha tuwe na mazungumzo ya dhati, wacha tuzungumze wazi juu ya mwingiliano wetu, kutegemeana na pia jukumu la kila mmoja wetu kushughulikia masuala haya.
I didn't but when I'm in Guatemala
Lakini hauwezi kusema unajali mpaka bila kujali kiini cha tatizo hilo.
dealing with we should have a conversation about what's
Mapema jana, Harris alikutana na rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador katika mji wa Mexico City kujadili kuimarishwa kwa hali ya uchumi wa eneo la Amerika ya Kati. Alipoulizwa na mwandishi wa habari mmoja ikiwa Marekani ilitoa ahadi maalum za kuongeza njia za kisheria za uhamiaji pamoja na vibali vya kufanya kazi, Harris alisema kulikuwa na majadiliano lakini hakuna ahadi zilizotolewa.